Anasema muulizaji, je, kutumia tasbihi ya ushanga au digital kwa ajili ya kufanya adhkar mbalimbali inajuzu? Na je, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndio hivyo au njia gani alikuwa akifanya? Jawabu ya wenye ilmu, hizi tasbihi za ushanga hazikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini masahaba walikuwa wakitumia vitu vinginevyo, wengine wakitumia vidole, wengine wakitumia vijiwe, yani vichangarawe katika kuhesabu, wengine wakitumia hata kokwa za tende katika kuhesabu hizi tasbihi. Kwa hiyo ilikuwa hakuna utasbihi wa ushanga wala hakukuwa vile vile bila shaka na vitu kama hivi vinavyotumika vya kisasa kama hicho kifaa kilichokuwa unakibonyeza kinaandika nambari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko hadithi zinazoonyesha kwamba alikuwa akitumia vidole vyake katika kufanya tasbihi. Miongoni mwake ni hadithi iliyopokewa na Bwana Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, kasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqidu at-tasbiha biyadihi, nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akihesabu tasbihi kwa mkono wake, na ambayo nimepokelewa na At-Tirmidhi na Al-Hakim na Al-Baihaqi. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahimiza wanawake waliohama kutoka Maka kwenda Madina, alipokuwa akiwahimiza kuhusiana na kufanya tasbihi na tahlili na dhikri, aliwaambia waqidna bil anamili, yani na hisabuni kwa kutumia ncha za vidole vya mkono, fa innahunna mas'ulatun wa mustantaqatun, kwani hivi vidole vitakuulizwa na vitatakiwa vitamke, kwa maana vitakushuhudilieni hizo tasbihi zenu mnazozifanya madamu mmevitumia. Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na Tirmidhi na wengineo. Na wenye ilmu wanasema hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo yani zitawashuhudilia ndimi zao na mikono yao na miguu yao juu ya yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Kwa hivyo kutumia vidole ndio bora zaidi. Imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia vidole, na imekuja hadithi kwamba akawahimiza wanawake waliohama kutoka Maka kwenda Madina, alipokuwa akiwahimiza kufanya dhikri, akawaambia watumie vidole vyao au ncha za vidole vyao vya mikono katika kuhesabu. Lakini pamoja na hayo, wenye ilmu wanasema haikatazwi kutumia hivi vitu vinavyotumika hivi sasa hivi kama mtasbihi wa ushanga au hata hiyo ala iliyokuwa inatoa nambari kila ukibonyeza, yani wanaita digital. Vile vile hapa na neno kuitumia, hususan ikiwa mtu ana idadi kubwa ya hizo adhkari ambayo ni tabu kutumia mshanga au kutumia bali ni tabu kutumia vidole vyake, na kusudia kwa sababu vidole ndiyo asli. Kwa hivyo ikiwa ni tabu kutumia vidole kwa vile anataka kufanya adhkari kwa idadi kubwa 100 na kuendelea kwa mfano, basi haikatazwi kutumia mtasbihi wa ushanga au kutumia kitu chinginecho ambacho kinaweza kumsaidia juu ya hilo, bila kuitakidi kwamba kutumia vitu hivi ndio sunna. Wallahu a'lam.